Aza Boy, karibu sana. Sogelea mic bwana.
Shukran sana. Nimesogelea je, nitailamba sasa.
Nimeshaanza kucheka kama mpumbavu. Karibu sana. Mara yako ya kwanza kuja Crown ama wewe unakuja mara nyingi?
Shukran sana mama. Kwenye interview ni mara ya kwanza, ila kwa kupita pita nishawahi kuja.
Ulikuwa unapita kwa nani?
Kwa bla zangu Mwijaku.
Mimi sijawahi kukuona.
Hatuja kuona wewe si mtu wa nchi za watu. Utashangaa kidogo Senegali, kidogo wapi Misri.
Sawa bwana, Aza Boy yuko hapo, unatusikiliza kupitia 92.1, utakuwa unamuona kule Instagram, kwenye mitandao ya kijamii watu wanamuita Indaba, wanamuita Uliwese. Atatuambia maneno haya pia na maana gani, lakini kubwa zaidi tunajadili naye kuhusiana na ukuaji wa sanaa ya vichekesho vya majukwani na vichekesho vya kwenye mitandao ya kijamii kwa hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa nini unajiita Aza Boy?
Sababu hiyo imetokana na short name. Mimi yangu inaitwa Feliaza.
Feliaza.
Feliaza. Sasa ile Feli Feliaza kwanza Watanzania ni wavivu, kuita majina marefu hawapendi. Kwa hiyo nikaona Feliaza watateseka. Nikasema basi kwa kifupi Feli, Feli akina Feli wengi wa kike, Felista. Kwa nikasema ngoja nichukue Iaza, lakini pia
Lakini kuna Felician wanaume. Kuna Felician.
sasa ningeajulia wapi kama nisingekuja Crown? Umeona? Aza kina Aza wapo pia Zanzibar, kuna kina Aza wa kike. Kuna maana kaandika
Kwa ukaona litaleta mushkeli.
kwa ngana neke BOI. Ila nilitoka pia na mshikaji wangu. Ya pia kuniita short name na ni advance.
Advance. Umesoma kombi gani advance Aza Boy?
CBG.
CBG.
Ya.
Sasa okay, niambie kwa kifupi safari yako ya kuingia kwenye sanaa ya uchekeshaji ilikuwaje?
Yeah.
Maana unajua CBG eh?
Safari yangu mimi kwanza napenda art. Mimi nisema kwa namna yote lazima niwe msanii.
Ndio maana ukaanza kufuga rasta mapema.
Yaani ningie kwenye sanaa. Hizi tofauti kama lazima niwe kwenye sanaa kwa namna yoyote. Iwe ni muziki, iwe ni kuigiza, nilikuwa nataka niwe msanii kwa namna yoyote ile. Ya kwa mimi nilikuwa nasoma.
Na muziki unajua pia? Unajua pia muziki?
Ni wewe anafanya.
Muziki wa aina gani?
Nilikuwa nafanya nani hizi nani hasa hip hop nilikuwa napenda kwa kipindi hicho.
Kwa leo utatupigia freestyle kidogo, sio?
Tutaangalia sasa tutafanyaje sasa.
Kuna saizi Tanzania yote imehamia kule Rufiji, tunafanya tamasha la Bibi Titi Memorial Festival.
BTT nimeona kule.
Kwa hiyo walau tusikie freestyle ya Bibi Titi. Najua unamfahamu Bibi Titi, sio?
Mungu wangu. Sasa je, wewe nitaweza ku freestyle sasa? Nataka nidhalilike mbele ya mashabiki zangu.
Sasa ndo waone kipaji chako kingine.
Nitawaonesha.
Haya, tuendelee.
Yeah.
Ukawa unapenda art?
Kwa nilikuwa napenda usanii. Ila sasa nikawa shangaa nafaulu masomo pia ya mengine ya science. Umeona? Kwa mimi nilichofanya juu chini nikasema nitasoma nitafanyaje ili kwamba watu wasije kusema kwamba yamemshinda ndo ameamua wewe msanii. Nikasema ngoja nitasoma, nikasoma kweli. Fika pale chuo nikasoma, afu nilipofika bahati chuo mimi nilikuwa nakutana na washikaji wengi wanaofanya sanaa. Ila watu nilikuwa nakutana nao mara nyingi walikuwa hawana ile moto sana. Hata mtu kama vile anaingia anatoka, mwingine anaogopa wazazi, mwingine anaona kama vile kutokuwa na hela, akomae huko kwingine. Kwa nilipofika chuo nikaja kukutana na washikaji zangu Dodoma pale wanafanya stand up. Kwa hiyo natoka chuo ile jioni naenda kupiga mazoezi. Kutoka chuo naenda kupiga mazoezi. Kwa mpaka nakuja kuhitimu nafanya stand up comedy pale nani Dodoma na washikaji zangu kina Dula pamoja na Obama.
TX Dula.
TX Dula na Obama, mtumishi Obama yule. Habari. Kwa wale ni watu ambao tumeanza nao safari Dodoma.
Aha. Ikawaje sasa mpaka ukaja jiji la joto?
Jiji la joto nilikuja kwenye kipindi fulani hivi ifanyika comedy search moja hivi. Ikaja Dodoma pale, aliandaa Koi Mzungu na Chakatu. Sawa. Kwa hivyo nisha ile comedy search nikashinda kwa Dodoma, nikaja Dar es Salaam.
Ndo ukahamisha na makazi.
Kwa nikaforce. Kwa muda mambo hayakwenda vizuri.
Sasa hapo ulifosi nini bwana Aza Boy? Si umeshinda, umeletwa mjini, umefosi?
Sasa kushinda ni kitu kimoja. Angalia mashindano yote watu wanaopita kwenye mashindano. Sawa. Waga jitihada za nje ndizo zinasababisha abaki kwenye mainstream. Waga mashindano mabovu sana kwa sababu unashinda au unafanyaje, lakini unahitajika kwenye jamii, unahitaji kitu kingine.
Kwa hiyo ulivyofosi kawaje?
Nikaforce kwa kipindi mambo yakaenda sio mazuri, umeona, nikatulia kidogo. Baadaye Mungu akasaidia tena, nikarudi nikaforce. Naona angalau mambo yanaenda yanazidi kuwa mazuri.
Saizi mtu akisikia Aza Boy haraka haraka kichwani kwake inakuja Indaba na Uliweswe. Yalitokea wapi ya maneno?
Haya maneno yalitokea kwenye nani, kwenye kufanya sana. Mimi nilianza na content moja za kuonesha mtu kwamba ni tapeli. Umeona? Wale wanaofanya kwanza biashara za mtandaoni wale, unga mmoja unganishe mwingine, unganishe mwingine. Hizo clip nilikuwa nazifanya na Dula pamoja na Obama. Umeona? Nilikuwa nazifanya kwa baadaye kwenye yule mtu ambaye anafanya utapeli, tulikuwa tunaona vile waga wale wanakujaga na salamu nyingi. Anataka kujifanya kila kabila analijua, mara kila dini yupo, Bwana Yesu asifiwe, asalamu alaykum, mwana kondoo ameshinda, tumsifu Yesu Kristo, lakini sisi watu wa Songea tunasalimiana uliweswe. Yeah, kwa hiyo nikaona kama vile ni mtu ambaye anakuwa na salamu nyingi, kwa hapo ndo uliweswe ilipoanzia.
Aha, na Indaba.
Indaba ya mtini wene amadiba. Hicho ni ki South Africa hicho, kwa hiyo inaonesha salamu fulani hivi. Kwa hiyo niliona mimi niliona
Sasa kwa nini ukaiconnect Indaba na uganga?
haujue yale maneno yao kwanza ni mazuri ya South Africa. Natamani nilikuwa najua Zulu nini. Hivyo kwa namuonea wivu Blaza Jaiva. Anapoongea malugha mengi mengi ya. Niliconnect na uganga kwa sababu nilionaga waganga wengi wakiigiza uganga, wanaweka zile sijui tawile, si nini, sasa ambazo kila mtu anazifahamu. Kwa mimi nikasema ngoja niweke kwa namna nyingine, huenda labda itakuja iwe fun baadaye. Kwa sikupenda ile kwamba yani kwamba ni mimi AZA Boy ameigiza kama mganga afu anatumia zile zile tawile, yani kama uhalisia. No, mimi naigiza nachekesha, kwa hiyo siwezi kuchukua zile za waganga kamili.
Aha. Aza ukitazama sanaa yetu ya uchekeshaji kuanzia majukwaani mpaka kwenye mitandao, kwa sababu sasa hivi na nyinyi kidogo mnataka kama kuwakaribia wasanii, sio? Hata kama hamfanyi comedy ya majukwaani ya stand up comedy ambayo labda mnafanya mara moja mara mbili kwa mwezi ama baada ya muda fulani, lakini hatukosi zile clips mitandaoni. Kila siku lazima tuone Uliweswe, tuone sijui, yani vituko vingi, na tunaona vinakwenda mbali sana. Sanaa yetu inaenda wapi?
Sanaa yetu hususan si ndio ya comedy inaenda sehemu nzuri sana, na encourage ambao wapo chini au katikati au wanaelekea kukata tamaa wasikate tamaa, maana sanaa inaenda sehemu nzuri zaidi. Kwa sababu ukiangalia way back, sawa, ilikuwa ni watu wachache sana kutoka kwa comedy kupata vitu kama endorsements. Ila saizi Mungu mkubwa, amani, ni watu wakubwa sana. Yani ukiongelea Texula, ukiongelea Eliudi, ukiongelea Mzee Shayo, ukiongelea sijui na Leonardo, yani ni watu ambao tayari ni brand wapo kwenye endorsement kubwa na nzuri zaidi.
Ni brand.
Kwa mimi na encourage watu ambao wanafanya kitu kama hichi wasiache, kwa sababu huko mbele hela zitakuwa nyingi zaidi. Sasa kuzila peke yetu itakuwa sasa ni upumbavu. Waje tuzile tuwe wengi. Tujilie zetu fedha kama wapumbavu. Kwa
Mnapataje pesa sasa?
Tutapataje pesa? Si ndio kama hivyo kwamba unapofanya kazi zaidi brand inakuwa sawa, kampuni nyingi zinapenda kufanya kazi na wewe, lakini pia wengine wanaingiza fedha kupitia nini? Mitandao ya kijamii. Umeona
Mitandao inawalipa. Wewe tayari unalipwa na mitandao?
angalau si mbaya, si haba.
Mtandao gani unakulipa?
Yeah, kwa saizi YouTube na TikTok.
DJ Trazer, Sharp Razor, Birthday Boy Last Born yuko pale, lakini AZA Boy yuko hapa. Hebu nipe tena hiyo, leo tunakuongelesha sana Birthday Boy. Umesema?
Nimekwambia yeye au nini sijaelewa.
Sasa ndo useme Aisha aisikie.
Hayo tena.
Aza, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na namna ambavyo mitandao ya kijamii na majukwaa ya kidigitali yanawalipa. Umesema saizi unalipwa na TikTok na YouTube pamoja. Instagram, Facebook bado hazijaanza. Nyinyi kama watengeneza maudhui mnafanya juhudi zozote kuhakikisha kwamba Wahehe wanasema his big tech companies, makampuni makubwa ya mitandao yanaanza kuwalipa?
Kuna mambo ambayo serikali wao wanajua wanaweza wakayafanya sawa. Kama ambavyo walifanya kwenye YouTube, si ndio? Kwa wakaingia ubia na hizo nani hizo zingine pia hizo, mitandao mingine wakaweza kutulipa.
Aha.
Kwao wanaweza, naamini serikali yetu inaweza kufanya hivyo.
Nyinyi kama, manake hicho kitu nyinyi ndo mnakitaka. Kwa hiyo nyinyi kama watengeneza maudhui, nyinyi kama wahamasishaji wa jamii, mnafanya nini kuhakikisha kwamba serikali inachukua hatua?
Awaga tukikutana na baadhi yao, si ndio, huwa tunawaambia, lakini si tunaamini, waga tunaamini kwenye movement za taratibu kwanza. Unaanza unaambia watu taratibu, alafu baadaye ndio unaweza kaja kama hivi kwenye kwa fujo, jamani tunataka, kwa sababu wanatuambia wapo kwenye process. Wanafaa vitu kama kwamba kwenye process ili kwamba tuweze kuconnect na hiyo mishiko, hizo hela zetu ya
Mchuano ukoje?
Kwenye nani
Mpambano ukoje? Ukiangalia wasanii mpaka kuna team, sijui timu nani, timu nini. Mapambano yakoje huko kwenye comedy?
Mimi kwenye comedy kwanza sishauri sana sana nani watu waweke sana timu. We are still in the building process. Bado tupo kwenye kujenga. Yaani uje hamwezi kwamba kwenye kujenga afu mkaanza kusema eti tugawane viwanja.
Wewe hushauri bifu, uhalisia mabifu yapo hayapo?
Bado hajaanza, hela hazijawa nyingi sana. Hela zikiwa nyingi, zile nyingi ndo tutaanza.
Sikuna yale makundi hata yalisambaratika, sio?
Alisambaratika ndio.
Tukapata watu baki, tukapata chakati.
Ati kanafuatilia ndio.
Sasa mbona unasema hakuna mabifu?
Sasa hayajawa, imekuwa tu ni mgawanyiko kwamba kuna nini kuongeza nani hela zaidi. Tena nataka yaongezeke makundi zaidi kwa sababu kuwa na platform sijui tatu zipo kama nne hapa nchini kubwa, si ndio? Kwa bidii ziwepo nyingi zaidi, nyingi zaidi kama ambavyo wasanii kuna nani mbalimbali, kuna labels mbalimbali. Kwa sisi tunataka majukwaa yawe mengi kwa sababu comedians wamekuwa wengi sana. Kwanza Tanzania watu waga wanatania kwamba inawezekana ni channel ya vichekesho kwa mbinguni. Sawa. Kwa comedians wapo wengi sana hapa Bongo.
Mimi nataka kusikia kutoka kwako kuhusiana na mwendelezo ama consistency ya hawa wasanii wa vichekesho. Kuna baadhi ya wasanii, kwa mfano MC Mboneke alivuma sana na kile kichekesho chake nimesahau ilikuwa irudiwe, lakini saa hizi simuoni sana kama vile ilivyokuwa zamani.
Irudiwe.
Nimemwona hakika Ruben ilikuwa sawa, muhehe mwenzangu kabisa. Hii panda shuka inakuwaje? Yaani ilifika muda mpaka mashabiki wanasema kwamba hapa Tanzania ukitaka utrend chekesha tu kidogo, alafu ukiweza kwenda na upepo umetoboa, ukishindwa kwenda na upepo basi. Kuna ukweli kiasi gani?
Waga kuna kama ambavyo wasanii wana hit song, sawa? Na msanii kwa muda wa comedy waga anapataga ile trending, ile vup, ile ambayo kwamba fujo kila mtu unamuongelea. Kwa hiyo mtu akiipata ile, baada hapo anaweza kaendeleza na consistency nzuri, ila watu hawaioni kwa sababu watu wanapenda trending. Wanakutupa eti saa hizi kuna huyu dogo, ila sio amepotea. Kwa mfano Mboneke saa hizi ndo mzuri hata kuliko yule mliokuwa mnamuona irudiwe. Tena saa hizi ndo anatengeneza mishiko, anatengeneza contents nyingi kuliko hata vile mwanzo, ila waga nani dunia hii Tanzania inakupatiaga jicho muda fulani. Saa hizi hem tuoneshe unaweza. Unaweza ndio, unaweza tena, tena kama mtoto anaenda kutembea. Baada ya hapo unaanza unatembea unasema basi. Kwa hawezi kuanza kusifia mtoto akianza kutembea, anasifia akiwa anatambaa. Kanatambaa saa hizi. Kanatambaa kamweza, ameshika hichi. Kwa baadaye anasema hawezi kuwa anakusifia saa hizi Henry eti Henry anakimbia. Ujinga. Una miaka 20 plus eti anza kusifia unatembea. Kwa hiyo kinachotokea kwa wasanii wote wa comedy. Ya kwa kuta bado yupo anapiga mishono ile pa pa pa.
Aha.
Umeona? Lakini hajapata lile tena lihiti lingine kwamba pa.
Ukitazama wasanii wa vichekesho, nguvu yenu kubwa nyinyi ni mitandaoni, na nadhani ni kati ya watu ambao maudhui yenu kila siku lazima ukutane na clip. Mimi nawafuatilia sana ukurasa wako kila siku asubuhi mida ya saa 3 saa 4 lazima nione umepost, yani time yako ndo iko hapo, na jioni Alhamis lazima nitaona umepost, kama ni TBT baada ya muda fulani utapost clip. Kwa hiyo sasa najaribu kujifunza, natamani mchekeshaji ambaye anakuja anachipukia. Hiyo ndo sheria kwamba lazima kila siku uweke maudhui, labda hata kama video moja, hata kama hupati likes nyingi ama views wengi.
Kwa mimi nagawa burudani kwa watu wangu, sawa. Kwa mimi najua kila siku watu wanaweka bando. Kwa kiasi kwa mtu anakuja kutembelea kurasa yangu, ila kama sina content sijilazimishi kwamba eti leo lazima nisukume ni force. Ila kwa saizi akili bado ina flow, ina material mengi. Si ndio? Kwa itafika kipindi nitakuwa na post hata posti moja kwa mwezi na mashabiki wanaridhika. Kwa muda huu nipo kwenye ile process ya kuzidi kuforce kuambia watu I can, I can. Kwa mtu ambaye ni upcoming, na mioga mtu akinicheki mfano ni upcoming. Si ndio? Tuseme ni underground, upcoming ni kama mimi, si ndio? Underground. Si ndio?
Akina sisi hao sasa underground.
Underground, umeona? Huwa namwambia kwamba andaa maudhui 30. Kwa maudhui 30 huwezi kukosa matano mazuri. Kwa hiyo mimi naamini kwa kufanya sana vitu vingi sana sana sana. Kwa mimi hata nikipata 4 kwa siku niko tayari kupost. Kwa sababu watu wanataka, yani wakija kwangu hawataki kuona viatu. Sawa, hawataki kuona sijui nimevaeje, wanataka wakija pale wacheke. Sasa na mimi nishaambia hii kurasa ni kwa ajili ya nyie mcheke, kwa njoni. Ndio mimi kwa baadhi hata ya matangazo tangazo naweza nikakataa kwa sababu Naona hafiti, haendani na mimi, haendani na vitu ambavyo navitaka. Yeah.
Watu wanaona final product kwenye mitandao. Ni rahisi ama ngumu kiasi gani kutengeneza maudhui?
Ni ngumu kwa sisi wenyewe, lakini pia kwa mazingira yanayotuzunguka. Kwa mfano, kwa sehemu unaenda kufanya clip alafu anapita mtu anakutaja nje ya ule husika. Sasa mfano mimi nimekaa pale kama mjomba, bwana mjomba wangu hapa anakutafutia kazi. Wewe AZA Boy nakufuatilia. Kwa hiyo tayari imeisha. Au nyewe kwa nyewe, kwa mtu anaongea punch na kuzidi, unakuta unacheka, kwa hiyo unakuta inakuwa behind the what?
The same.
Kwa hiyo kwa zinawekwa kwa behind the scenes. Kwa hiyo ugumu ni vile kwamba watu wa mazingira.
Unaweza ukashoot mara ngapi labda kwa clip moja ambayo unataka kuposti mwisho wake, yani ile zao la mwisho labda iwe sekunde 30 ama dakika moja. Unaweza ukashoot ukatumia muda gani kushoot?
Muda gani? Woga ni kutoka kwa muda gani napiga nani one take. Mbona nilikuwa na wanangu hao kina mama kina Ndutu. Mtu akashika kamera huku anachukua shot ya huku na ya huku. Ni take moja pa. Alafu baada hapo inachukuliwa nyingine. Hata zile kwa zingine ambazo hakuta inaweza katumia hata masaa mawili. Kuzitafuta sekunde 30.
Sawa sawa. Watu wanasema watengeneza maudhui ni moja kati ya watu ambao wana influence jamii ama watu ambao wanahamasisha jamii kwa namna moja ama nyingine. Unakubaliana na hilo?
Nakubaliana nalo sana.
Kwa kiwango gani wewe una play part kuhamasisha jamii? Kulikuwa na minong'ono hivi karibuni kwamba wasanii wapo, tunapata majanga, hatuoni wakisema kitu, hatuoni wakifanya nini, na wao tunategemea sisi tujifunze kutoka kwao, wao ni kioo cha jamii.
Kioo cha jamii ndo neno ambalo hatuchapa nalo.
Sasa kwa nini mnakaa kimya na umekubali kwamba nyinyi ni mna influence?
Hatukai kimya, lakini pia hatutaki fujo izidi. Unajua Tanzania kama nilivyokuambia, ni watu ambao wanaenda yani wanabadilika muda wowote. Kwa hiyo ukapiga kelele sana, sasa huyu sasa anaona kama vile jambo ni la kwake. Umeona? Kwa hiyo waga tuna balance angalau, kwa sababu wazungumzaji wapo wengi sana. Pia usije ukavuka mipaka, ujue nchi na sheria na taratibu, usije ukavuka mipaka. Account usije ukahisi sasa ni account ya kuripoti tukio zima. Wakasema ameenda huyo kupiga picha kule. Kwa labda mfano labda ni tukio. Kwa hiyo tuna balance kwamba kwa hapa ni hapa naona kama vile hapa sijazidisha hapa sawa. Ila tunapenda sana kushiriki kazi za kijamii.
Kwa mfano kama wewe kitu gani cha kijamii umeshiriki?
Nimeshiriki kitu gani? Si kama kuwapatia nani? Pole labda ndugu zetu ambao walipata majanga juzi. Kwa hivyo kwa kuna mtu anasema kwamba niende pale kwa ngata taratibu ambazo zinaendelea pale ni nzuri zaidi. Kwa naweza kaongea hata kidogo na ndugu zangu tukafarijiana. Sometimes wasanii wanataka wananchi wanataka wasikie kutoka kwako, wewe unalionaje hilo mtazamo wako?
Ndio, ehe.
Kwa kuna muda ukizidisha mtazamo hadi mtu kwa kuheshimu na kuvunjia heshima.
Kutengeneza maudhui ni gharama za?
Gharama sana sana.
Kwa kiwango gani?
Kiwango kikubwa sana. Unavyotaka maudhui mazuri, hamna namna utakwepa gharama.
Na wewe kuwa kama kioo cha jamii pia kuna gharama ambayo unatakiwa kulipia.
Kwa kioo cha jamii gharama ambapo sasa ndipia mimi ni nani ni kuparticipate full.
Najua, lakini kwa maana ya kwamba muonekano, usafiri, unajua watu wanasema, unajua naweza kusema kwa upande wako labda umechagua upande mzuri, upande wa vichekesho, watu wakikuta barabarani, watu wanaweza kusema labda yupo anachekesha.
Wanajua Tanzania sasa wana akili timamu. Wanalinganisha, mbona Joti hatumuonagi? Mbona Steve Moses hatumuoni sana? Mbona tunamuona sana? Wanajua Watanzania saizi. Watanzania saizi ni kama yani ni zaidi ya wasanii. Wanajua kila kitu, wanajua vocal inaendaje, wanajua punch, wanajua huyu hapa ameshuka kwenye hichi hapa. Kwa Watanzania wanajua. Kwa inagharimu pia vile kukaa kwamba yananitesa. Kwanza mimi nishazoea, napenda kutembea sana.
Muda unatutupa mkono, lakini ulituambia kwamba unaweza kutufanyia freestyle, sijasahau.
Yeah. Kwenye MRC.
Treza amekwambia kuhusu beat? Okay. Tunataka kusikia kuhusu Bibi Titi.
Yeah. Yeah, nimeingia Wasafi. Ni Wasafi Crown. Crown. Tena. Okay, nipo Crown FM TZ, mara namkuta Imani Hen Ricky anasema blaza nakupa BT kama vipi mwongelee BBTT. Okay, BBTT mchapa kazi, BBTT mama mzazi, BBTT amefanya vitu fulani, kama ingekuwa leo tungesema amefanya vitu ile kizazi. Hamna noma noma, hamna noma sana.
Tena leo bwana, ninachana bwana, sijui siasa kivile, ila nitachana chana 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 kuhusu Bibi Titi. Hivi tu tunaenda kuazimisha miaka fulani na Bibi Titi bwana, haina noma, wote tutakutana, mama kwa wakaka wote tutaonana. Je, acha hizo chini. Yeah. Okay. Okay, biti limechange, hamna noma kama vipi nami na remind, kama vipi naluka nalo kama spendi, watoto fana sema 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 spendi. Okay, naitwa Aza Boy, mtu fani, aibu fani, aibu fani, naona aibu muda fani, mic fani, okay. Kumbe msema niongee kuhusu Bibi Titi. Mbona sasa nimehama? Okay, hapa pembeni nimekaa kwenye kiti, eti wengine wasema ficha hiyo city. Hamna noma, one man one mic, hapa Isaac pale Henriki. Hamna noma kama vipi, naweza mziki, naweza mtiti, naweza kupiga, naweza kuluka kila biti. Hamna noma kama vipi ni bebiki. Hamna noma brother, ongeza biti. Hamna noma ninazisikia hizo snare. Hamna noma kama vile zinaongea. Hamna noma kitu fulani naweza kuongea, naweza pia kuimba, sio kuchana tu. Nakupenda mlembo, penda sana, nakupenda baby tena sana.
We?
Ona mpaka pua nina bana kama Alikiba baby nina bana. Okay, hivi chana tena kuhusu nini? Mbona kama mada sizelewi ama nionge? Okay.
Sawa sawa.
Leo nimebananisha.
Fraser, inatosha, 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 inatosha.
Mtaniua sasa, mtaniua.
Aza amesema kwamba yeye hajaimba muda mrefu, lakini mimi umeni surprise kwenye mistari yako hapo nimesikia una aibu. Ni kweli una aibu?
Sana.
Eh? Kwa nini sasa?
Sijuagi yani.
Si tunajua kwamba mtu akiwa msanii, akiwa mchekeshaji, sijui mwimbaji, yani anakuwa anajiamini, haoni haya.
Kujiamini najiamini.
Sasa kwa nini unaona aibu?
Yaani aibu inakuwa ipo ndani. Mimi najiamini sana sana. Ila kwa kitu kanatokea yani kama kaibu, yani sijui kanatokeaga wapi, ila najiamini. Afu uwezo ukajua.
Huwezi kujua kama una aibu.
Kwa sababu
Lakini mbona mimi kama nakuona tayari una aibu.
nakaza kama vile nikiwa jukwaani nakaza. Mwanzo mwisho mimi.
Wakati gani unaandika vichekesho vyako?
Mara nyingi huwa nikiwa kwenye usafiri. Yani most of the time yani nikiwa yani zamani nilikuwa kwenye usafiri wa umma.
Usafiri wa umma ama usafiri binafsi?
Ila saa hizi sijanunua na ndinga bado. Kwa nilikuwa nime request. Phone, yani pale ndo napata sijui kwa nini. Ni pale mara nyingi hiyo ndo sehemu kubwa.
Kwenye stand up comedy, uchekeshaji wa majukwaani, umeshawahi kwenda kuchekesha watu wasicheke?
Ndo maana kufanya sana nishawahi.
Ilikuwaje?
Inaumiza, inatesa sana. Isha kutokea. Ilikuwa ni wrong audience. Unajua sisi nao stand up comedy tuna mazingira yetu. Na
Sasa ulienda kuchekesha wapi?
ilikuwa ni bar.
Mliitwa ama ilikuwaje?
Kuomba nafasi, bro, tunaomba mara moja tufanye kitu, inawezekana wateja wako wakapenda, tukawa tunakuja kila siku. Hamna sinaga hayo mambo. Bro, hem tuamini bro. Tuna kitu, tupo watatu. Poa, mtakuja Alhamisi, siku ya karaoke. Mnaenda, mnaanza kuchekesha, watu wasema, yaani unajua hapo wanenguaji. Mbona mchezi? Katika sasa unaanza kusema ai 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 ai. Yaani umeandaa sasa hapo umeshika mic. Guys, naomba niwaambie kitu kimoja. Tuambie. Kwenye maisha huyu ajui bado mtoto mdogo. Wale kwa wanajibu hapo hapo. Nakumbuka mi nilisoma, wewe hujasoma peke yako, sio wenyewe tumesoma. Sasa zile zapo kwa zinaendelea zila kukata, baada watu wacheke wanaanza kuchangia. Kwa shida kujua hapa sasa msanii ni nani, ni mimi au ni wao? Ya, kwa hiyo ilitokea.
Kitu gani kinakuhamasisha kuandika vichekesho vya majukwaani?
Kwa sababu vichekesho vya majukwani vinaongeza sana branding sana. Kwa vile na vikubali. Alafu naona kama vile kuna hela zangu nyingi huko miaka ya mbele. Sio mtu sana wa plan, ila angalau kwa kitu waga naona kwamba haiwezekana. Haiwezi kuwa hivi kama saizi, haiwezi kuwa hivi muda wote. Waga naona hamna kitu ambacho kinadumu.
Wanawake wako wachache sana kwenye sekta ya uchekeshaji, kwa nini?
Sio huko tu. Sekta nyingi ambazo zinahitaji upambanaji, wanawake sio wengi. Kwa sababu hizi kazi zinakatisha sana tamaa. Sana, yani zinakatisha tamaa sana sana. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano kwenye comments, ukiangalia kwa mdada anafanya kitu au mkaka, kama bado watu hawajampokea, comments hadi unafikiria jamani, kwa nini usingeacha kushika hicho keyboard? Mtu anasema huyu aje tu tulime jamani. Tutajaa shambani watu Tanzania kwa watu milioni ngapi? Tujie wote shambani jamani. Kwa hiyo inakatisha sana tamaa. Kwa ndio maana wanawake kwa sababu wanaona hizo shughuli muda mwingine zinawachosha, wanaamua na wanadili na mambo mengine.
Okay. Unadhani sasa wanawake wanatakiwa kufanya nini ili wasikate tamaa? Kwa sababu kila sekta ina changamoto. Kila sekta ina changamoto.
Hapa yani kitu cha kufanya kwanza wao wawe wabunifu. Wasipende sana kucheza party sides. Wapende kuwa wabunifu ili wawe main characters. Msichana akiwa main character, hata mimi mwenyewe kumuomba tu nani tufanye naye kitu na kuwa naogopa. Kwa mfano unaona wewe, nianzie mfano hapa pa nyumbani. Si ndio una content yako ambayo unafanyaga ile charming, amazing. Kwa mimi kukufuata hadi abidi nikuulize taratibu zako. Kama hujambo.
Ujambo.
Nitaja kabisa. Ila kama ungekuwa upo upo tu kwamba nimevutia tu kwamba the way you look nini nini, kwa unakuwa naweza kukuapproach kipumbavu sasa tuseme. Wakati ningekuapproach kwa heshima zaidi. Kwa wapende kuwa wabunifu. Wacheze yani kama main characters hilo. Yaani waache kusema, unajua wasichana wana ile kwamba kaka ninaweza kuigiza, ila ni wasichana wachache wanaosema kaka nina hichi na hichi na hichi, tunaweza tukaigiza wote kwenye hichi na hichi na hichi.
Aha.
Yeah.
Mchekeshe basi anayetusikiliza kidogo.
Ati mchekeshi anayetusikiliza kidogo. Sasa hapo ndo mchekeshaji anayetusikiliza. Labda tu nijitambulishe tu. Kama ataamua acheke humo humo sasa ni yeye.
Nikicheka mimi na yeye atacheka. Maana mimi ni mgumu sana kucheka.
Wewe ni mgumu sana. Wewe umejuaje kuwa ni mgumu?
Sinajua.
Okay. Bwana mimi ni mzee wa Mpimbwe, anatokea na kampuni yangu. Kiufupi sikukwambia mwanzo. Na kampuni yangu inaitwa Mpimbwe Pharmacy. Ni wauzaji na wasambazaji wa nafaka ndani na nje ya nchi. Bwana, kampuni yetu haijanyooka, mambo yake yamepinda pinda. Sio mambo hayo tu. Mimi hata nikiendaga sehemu za kuomba kazi huwa nakuta watu wamepinda pinda. Kwa sababu unaenda mtu kabisa ametangaza ajira lakini anaanza kuuliza maswali yamepinda pinda, eti kwa nini tukuajiri? Mlitangaza ajira mkiwa mnawaza nini? Ndio maana nimeomba kazi na nimegundua kwamba mshahara wenu ni mnono na nitajilia marupurupu kama mpumbavu. Isitoshe pia lengo langu kubwa kwenye hii kampuni sina cha kuifanyia zaidi, lakini bosi ajiangalie, baada ya miaka 5 anajiona kwenye kiti chake. Kwa kampuni yetu haijanyoka nyoka na mambo yetu yamepinda pinda vivyo hivyo.
Okay, nimeona hapo moja ya kitu ambacho ni pia kama utambulisho wako, mpumbavu. Ilikuwaje? Nasoma hata maoni kwenye baadhi ya content zako watu wanasema kama mpumbavu, mpaka ilikujaje kujaje? Ilikuja, ilianza tu ku trend kutoka, yani umefanya tu maudhui labda content moja ukakuta tayari watu wamependa hiyo kama mpumbavu, ama ilikuwaje?
Mimi kwanza waga siwapangii mashabiki, waga nawapa. Waga nawapa tu vitu vingi.
Alafu wachague.
Alafu wao wanakutaga wanakuta kuna neno wanalicomment sana. Sasa nisiwadanganye kwamba sisomi comments. Huwa nasoma afu naangalia
Mimi kila nikicomment unajibu. Kwa naamini kwamba unasoma comment.
Nasoma comments. Kwa hiyo usije ukaniataki ukanitukana ukahisi sijaona. Nitaacha kukujibu kwa sababu sio comments ambazo nazitaka. Mimi ni positive energy. Naangalia watu wangu ambao wamenikubali ili nifanye nini kwa kile walichokubali. Kwa hiyo naona wanasota hata hizo uliweswe hata sikukazia. Nilikuwa nasalimia kila nikikutana na mteja wangu, nasalimia kashangaa watu wameelewa. Mpimbwe sio gereji, wauzaji na wasambazaji wa oili, nakuta watu wamecomment. Kwa waga napenda kufanya sana afu mashabiki wananisaidia.
Sasa hujaniambia hiyo kama mpumbavu ilikuwaje mpaka watu wakaipenda.
Kama mimi waga naongea, yani mfano vile mtu labda ananiuliza kwamba vipi, yani nilikuwa naisifia labda kampuni yangu, maana naongea vitu ambavyo vinazingua. Kwa hiyo nasifia nianza kwamba bwana, hii kampuni yetu kwanza utajilia fedha kama mpumbavu. Sasa nilikuwa naongea kwenye flow za maneno ya kawaida.
Ila mashabiki nao wanakachi ili ndo tumelitaka. Kweli toka kwenye kujitetea, nilikuwa najitetea kwa mteja wangu.
Una mpango wa kurudi kwenye mziki siku moja?
Muziki? Lazima. Muziki nitaimba lakini sitaufanya main. Yaani kwa comedy huko nimejua kuna vitu vyangu vingi. Kwa muziki nitaufanya katika maudhui yangu na vichombezo pia, kwamba hapa sasa nimetoka hivi na hivi na hivi, kama hizo, kama mpumbavu anaweza katoa kanyimbo paka kakidokezo kama hivyo. Lakini kufanya main, lakini nitakuja nifanye watu wawe main kwenye engo hiyo, kwa sababu mimi ndo engo hiyo nilikuwa naangaliaga sana. Vichekesho imekuja kuja baadaye, yani kwa naona kwamba yeye najiona bomba la mwanamuziki, yani sioni sehemu nyingine yani. Sioni sehemu ananikalisha kwa comedy. Alafu kila nikiimba watu wanasema eti muziki wangu unachekesha. Umeona kipaji hakijifichi bwana. Kwa nikajikuta mbona watu mimi naimba sana. Sasa naimba afu watu wananisifia kwamba Azani unatisha sana kwenye muziki. Ila mimi kwenye maigizo unanichekeshaga. Kwa hivyo kwa mimi kama nilivyokuambia huwa nawapa watu. Watu ndo wananichagulia hichi sawa, hichi sio.
Umeniambia sekta ya uchekeshaji inakuwa. Unaiona wapi labda baada ya miaka 5 10 ijayo?
Miaka mitano. Miaka mitano yani mtakuwa mnapanga appointment mwezi mmoja kabla na nani na comedian.
Kwa nikitaka kukuona nawasiliana na meneja wako.
Acha yani. Yani na sio ukitaka kuniona yani kuwasiliana na mimi, ila sio kwamba kwa ubaya, ila itakuwa ni nzuri zaidi. Kwamba wasanii ratiba itakuwa zimebana wasanii wa comedy. Au ndani ya mwezi yani sijui sasa schedule wenyewe mambo yenu ya kizungu kama nitamka vibaya, sorry.
Mimi sio mzungu.
Hauna uzungu bwana, umeona? Umeona ratiba itakuwa kama vile imebana. Ndio tunakoelekea. Yani ndani ya mwezi mtu akutana anakuambia, "Oa, vipi njoo nani tupige interview," anakuambia da.
Nini kitafanya ratiba zenu zibane?
Kwa sababu ni sekta ambayo inaenda kuhitajika sana. Ukiangalia kwa mitandao ya kijamii yote, ingia uangalie vitu vinavyotazamwa sana kwenye hizo reels, kwenye feeds, vinavyotazamwa sana ni comedy content related. Yani ndo hivyo. Kwa kama kitu kinatazamwa sana imesha kinahitajika. Kwa demand ikiongezeka ndo hivyo. Kwa ukitaka comedy, mwisho wa siku utamtaka comedian.
Kwa sekunde 30 labda niambie, mnaponya watu kiasi gani? Mnaponya watu kiasi gani kupitia kucheka? Watu wamebeba mengi moyoni.
Ndio maana sasa mimi comedy kwangu ni kazi ya Mungu. Kwa waga kuna simu azipokea, yani mtu anakwambia da, nashukuru sana. Yani jana nilikuwa kwenye hali hii na hii na hii, nisikiza vichekesho vyako nilienjoy. Kwa nafurahi kwamba mwanzo kwa wanafurahishwa tu na watu wa dini ndio wanawafariji. Tumekuja tena vijana saizi watu wa comedy. Yeah, tunatibu nafsi zao.
Sawa sawa. Asante sana. Huyu alikuwa Aza Boy, amejieleza sana kama mpumbavu, kama yeye anavyopenda kusema. Mimi nakushukuru sana, umekuja nyumbani leo kwa mara ya kwanza, lakini umetupa madini mengi sana. Watu wamejua kwamba kumbe unaweza kuchana.
Hapa ni nyumbani.
Na nimefurahi sana kukuona. Karibu tena.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.